Pia wale watu ambao ulikuwa unaenda kuperform mbele yao.
Yeah, sikupanic ila kuna uoga lazima niwe nao. Ila ulikuja ukakata ule uoga na nikafanikiwa kuperform vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay. Moja kati ya performance bora leo hii ya kwako wewe imekuwa bora sana. Hii imepelekea zile voices za Zuchu ambazo alikuwa anakuambia kwamba nataka uue ili utakaposhuka awe anazungumzia tu Dogo Paten.
Yeah, nimefuata maagizo yake na nimeyakamilisha. Yeah.
Okay, kwa hiyo Zuchu amepelekea kufanya hii show yako ya leo bora zaidi.
Naweza kusema hivyo.
Okay.
Kwa ambao wafahamu Paten ana umri gani, yuko darasa la ngapi au yuko form ngapi, lakini kabla ya hapa imekuwaje kwa kifupi tu mpaka Zuchu ikaweza kumfikia sauti yako na verse ile ya Ibilisi?
Mimi nadhani Mungu tu ka bless ndo mpaka vitu vyote vikapangika. Bila Mungu pasingekuwa na chochote kile.
Uko form ngapi?
Mimi ndo namaliza form 4 mwaka huu.
Unaweza form 4 mwaka huu?
Yeah.
Kwa approximately una miaka 19.
Yeah.
Nyumbani vipi, wana support harakati zako za muziki?
Wana support. Yaani mpaka mzazi anakuruhusu uimbe ujue ni support kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ilikuwa umepata feeling gani baada ya Zuchu kukuandalia mavazi na kama hili gari pia watu wanajiuliza gari imetolewa wapi? Sijui sasa ni Zuchu pia ameweza kusponsor hili, unajisikiaje?
Yaani kile unachokiona mimi hapa ni sister ndo kasimamia vyote. Kuanzia mavazi, usafiri, chakula, kuanzia asubuhi mpaka muda huu ni yeye ndo kasimamia vyote. Kwa hiyo mimi sina cha kumlipa, Allah ndo atamlipa.
Okay. Pengine umekuwa ni mtu ambaye una bahati sana kutokana na hiki ambacho umekipata. Labda ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia Zuchu?
Yeah, mimi nitapambana ili nisimkatishe tamaa. Kwa sababu kanisapoti pakubwa afu nije nikate tamaa tena ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Kwa hiyo nitafanya juu chini nisimwangushe dada yangu ya.
Na ndoto yako kubwa zaidi kwenye muziki huu wa Singeli ni nini labda?
Ukitaja Singeli Tanzania basi moja kwa moja inanihusisha mimi.